Dada Hidaya, karibu sana.
Asante.
Ehe, umetusikia wapi? Umetokea wapi?
Mimi nimetoka Kiteto, nimefikia Mbezi kwa rafiki yangu
Ehe, Kiteto ndio wapi?
mkoa wa Manyara.
Ah, mkoa wa Manyara.
Ndiyo.
Ehe, umetusikia wapi?
Baada ya kufika pale kwa rafiki yangu nikapata kazi Kariakoo ya kutembeza matunda.
Ehe. Okay.
Basi kutokana na ile ajali ya ghorofa kudondoka, kazi zimefanyaje? Zimesitishwa, wafanyabiashara wakawa wamesitishwa kufanya kazi mpaka atakaporuhusiwa. Sasa nikaona kukaa bure nitakaaje, afu nakaa tu nakula ugali wa rafiki yangu pale. Nikaona sio vizuri. Basi kuna mfanyakazi wake ambaye tumetoka naye huko nyumbani, naye ni wa nyumbani, akaniambia kuna namba hapa ninayo, kuna watu wanataka wadada wa kazi, umeona.
Mm.
Nikamwambia hebu basi naiomba hiyo namba.
Mm-mm.
Akanipa ile namba, basi ndo nikapiga, nikapokelewa, nikaelekezwa jinsi ilivyo, na mimi nikafuata maelekezo jinsi ilivyo.
Mhm.
Basi ndo kama hivi nimekuja.
Jamani, yani unajua yani mpaka jasho linanitoka. I see, yani maisha yamebadilika.
Ni kweli
Yani maisha yamebadilika, kuna wengine wamepoteza maisha, kuna wengine wako mahospitali, kuna wengine ndo kama hivyo kazi zimepotea.
eh, ndo hivyo mipango ya Mungu.
Ya, ni mipango ya shetani bwana. Mungu haji kufanya hivyo. Shetani ndio huwa anakuja kuharibu na kuua na kuharibu.
Maana kila kitu kinachotokea tunasingiziaga shetani.
Hapa hatusingizii shetani, tunamsingizia Mungu.
Eh, Mungu eh?
Yes, tunamsingizia.
Sawa.
Unajua kwa nini tunamsingizia Mungu?
Ndio,
Kwa sababu ya kutokuwajibika kwetu. Unajua kwa nini ghorofa linaanguka?
ndio.
Wewe kwa akili zako tu, kwa nini ghorofa linaanguka?
Kwa mimi sitofahamu kwa kweli.
Kwa akili zako ulizopata. Usipofahamu, yani kwa akili tu ya kawaida, jamani, ghorofa kwa nini linaanguka?
Ni kwa sababu limejengwa chini ya kiwango.
Dada ongea vizuri. Yani nimesema una akili nyingi sana. Mimi naona una tuambie dada, kwa nini ghorofa linaanguka?
Ghorofa limeanguka kwa sababu,
Linaanguka. Tusiseme hilo lililoanguka, tuseme tu akili ya kawaida.
yaani
Au umejenga nyumba yako, kwa nini inaanguka?
ni kwa sababu umeijenga chini ya kiwango kwa kutokutumia akili na kufikiria yajayo ya kesho.
Au siwe?
Yeah.
Hatuhitaji kwenda za dada, kweli ulikuwa huwezi kusema hicho kitu? Eh? Dada ameongea vizuri sana. Eh? Dada ameongea vizuri sana kwamba haya unapingana naye au pingani naye, unakubaliana kwamba ghorofa au nyumba yoyote itadondoka kama iko imejengwa chini ya kiwango, si ndio?
Hapana. Ndio, kiwango, ndio,
Na kwa mimi ambaye ninaamini sana Biblia, Yesu alikuwa wakati anawafundisha wanafunzi wake akawaambia kwamba wale ambao watashika mafundisho yake watakuwa kama mtu mwenye akili, mtu mwenye akili ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba, ambapo akasema upepo ukija, mvua ikanyesha, pepo zikavuma, ile nyumba itabaki imesimama imara.
ndio, ndio, ndio.
Lakini akasema wale ambao hawatasikiliza maneno yake na kuyafuata watakuwa kama mtu mpumbavu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mchanga, upepo ukavuma na mvua zikanyesha, ile nyumba ikasambaratika. Sasa hii sio mvua imenyesha au nini, lakini hata mvua haijanyesha, lakini ghorofa limefanyaje?
Ndio.
Sasa hatuhitaji kwenda kutafuta, yani hatuhitaji miujiza, vitu viko wazi.
Wazi.
Kwa hiyo ndio maana nikasema tunamsingiziaga nani Mungu vitu vingi, wakati Mungu alishatuambia ukifuata kanuni.
Mungu.
Kwani kanuni za ujenzi si zipo? Mbona
Ndiyo.
Ndio.
mengine hayaporomoki? Wamejenga, kuna majengo yalijengwa na mkoloni
Ndiyo.
ambayo tulikuja tukawatoa tukadai uhuru wetu sisi lakini vitu vingi walivyotujengea wale wakoloni labda hata vilishakufa, havijaendelezwa, lakini yale majengo yamesimama imara. Majengo ya mkoloni yapo imara, yapo. Ukitaka kulibomoa si utalibomoa na kitu gani? Si unanielewa?
Ndiyo.
Lakini tuna majengo yetu tumeyajenga, ndio hayo. Jengo halina hata mwaka, miaka miwili, mitatu, minne, mitano, kwisha habari yake. Kwa nini? Kwa sababu hatufati kanuni. Sisi tunaelewana? Ndio yale nilikuwa nawaambia hata kwenye ufanyaji wa kazi, yaani Mungu alishatutengenezea. Wewe unataka kubarikiwa, fanya kile kinachotakiwa kufanywa. Yani mambo yako yataenda smooth kabisa. Lakini ukitaka kufanya tofauti ndio haya sasa. Alafu tunaanza kusema ni mapenzi ya Mungu, tunamsingizia Mungu. Shetani ndio anakujaga. Kwani mtu ambaye anajenga kitu labda chini ya kiwango, why? Anataka apate hela nyingi, si ndio?
Ndiyo.
Akujengee nyumba yako, akuwekee michanga badala ya kuweka simenti. Simenti zilihitajika labda kama mifuko mingapi?
50.
Anaweka nusu yake au robo yake, kwa sababu anataka faida kubwa. Na ndio maana hao watu ukienda kwenye manyumba yao unakuta wanaishi maisha ya ufahari. Kumbe zile fedha ndio zitakiwa zijenge lile jengo vizuri, lisimame imara vizuri, lisidondoke. Lakini kwa sababu ya ufisadi na kutokuwa na uaminifu na kuto kufikiria kesho ya watu ambao watakuwa hapa, mtu anaona tu nichukue hichi kiwango, labda nusu ya hela au robo ya nusu ya hela au hata robo tatu, anazichukua zile, kile kirobo ndio anafanyia kazi. Matokeo yake hizo kazi amesahau. Tulikuwa na kiongozi hapa alikuwaga akienda kukagua mradi anampeleka mtu ndani, anakamata kamata kamata, peleka ndani, maana hiki mlichojenga hapa mnafanya utani na hela za wananchi. Mmesahau eh?
Hatujasahau.
Yaani mtu akienda kwenye ukaguzi wa mradi watu wanaenda wamevaa diaper, maana unaweza ukajiarishia mbele za watu kwa jinsi ambavyo hujui utatokaje, kwa sababu wenyewe wanajua wanaharibu kazi.
Yeah.
Kwa hiyo dada yangu pole, lakini kiukweli tusimsingizie Mungu.
Sawa.
Tusimsingizie Mungu kabisa. Tutakapofanya mambo kinyume, malipo yanasema nini ya dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi
Mshahara wa dhambi.
Ni mauti.
ni mauti. Kwa hiyo hicho tumevuna
Panda.
Panda.
tumevuna tulichopanda. Tusimsingizie Mungu. Kama tunafanya kazi za adui, kama tunafanya kazi za shetani, basi na shetani shughuli zake ni kuua, kubomoa na kufanya mambo ya staili hiyo. Ni sasa ndio tujifunze, tumrudie Mungu, tukae kwenye utaratibu. Tumepewa kazi za kufanya kazi za kujenga nchi, tuzijenge kwa uaminifu. Umepewa kibali cha kusimamia majengo, simamia kwa uaminifu. Usiingize rushwa kabisa. Usifanye chini ya kiwango kwa sababu unataka kutengeneza huko profiti zako. Usifanye kwa sababu mwisho wa siku utaleta maangamizi. Na maangamizi ndio haya tunaona, tunaangamiza taifa kwa sababu ya tamaa zetu na kuto kusimamia haki. Kwa hiyo dada yangu pole, pole sana.
Asante. Asante.
Kwa hiyo manake watu wengi mmekosa kazi kutokana na hilo janga, watu wengine wamekufa, watu wengine wako mahospitalini, lakini ni kazi za shetani, ni kazi za ibilisi shetani.
Ndio. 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 Sawa.
Wanadamu tunamruhusu shetani anatutumia.
Ndio.
Yaani ilibidi nikazie hapa kwa sababu kiukweli mimi sijaongea chochote, kwa sababu nilijua nikiongea watu hawatapenda, kwa sababu mimi siwezi kupepesa macho kusema tu jamani ni kazi ya Mungu, ni kazi ya no, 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 no. Kwa sababu mimi najua, nasoma Biblia, najua hii sio kazi ya Mungu, hii ni kazi ya shetani. Sasa mimi siwezi kuja hapo kinafiki nianze kuongea unafiki unafiki. That's why nilichagua siongei chochote. Lakini methali umekuja, yani nimeshangaa ndani ya muda, yani manake Mungu alitaka still niongee, na ndio maana nimeongea nilichokiongea, kwa sababu haiwezekani hili tatizo limetokea hata wiki haijaisha. Yaani kuna mtu kashafika kwenye kituo changu ananiambia nilikuwa Kariakoo nauza matunda, kwa sababu gorofa limedondoka, mimi ndio maana sina tena kazi. Na katika kote huko ameona pa kujishika aje Wadada Center. Huyu ni Roho Mtakatifu anataka niseme. Na nilikuwa moyoni naambiwa ongea, nasema siongei. Kumbe nilikuwa nashindana na Roho wa Mungu, lakini amekuleta na nimeongea. So that is my take. My take ni kwamba binadamu tutakaposimama na kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu kwa haki, hatutaleta maangamizi, tutaleta baraka kabisa kabisa.
Sawa. Sawa.
Lakini tukiyafuata ya shetani bila tu kujua, ndio hivyo. Kuna mahali tu sasa hivi tutalia vilio vingi, lakini tulikubali shetani akatutumia, tukafanya vitu ambavyo sio vya uaminifu, na matokeo yake maangamizi ndio haya tunayoyaona. Kwa hiyo dada yangu, karibu sana na pole kwa changamoto.
Asante.
Ehe, pole sana kwa changamoto, na pia of course sijui hata nisemeje, naishiwa maneno ya kusema. Pole sana, nachoweza tu kuambia ni pole, na kwa niaba ya wote ambao wamepata hiyo nani, kwa kweli niseme tu pole.
Asante.
Sasa manake nimeshaongea sasa.
Asante sana.
Pole tu kwa wote waliofiwa, waliokoma hospitalini, waliokosa kazi, wote tu niwape pole, lakini ni kazi ya Ibilisi, tusimsingizie Mungu, ni kazi ya shetani.
Sawa.
Yeah. Yeah, kwa hiyo umekuja sasa kwa ajili ya lengo gani? Maana umejikuta tu sasa uko nyumbani.
Nashukuru. Ni lengo langu nifanye kazi nipate msingi.
Pate msingi.
Ndio.
Kule ulikuwa unauza matunda, msingi ulikuwa wa nani?
Msingi ulikuwa mwenyewe alikuwa ameniajiri.
Pale ulikuwa umeajiriwa kutembeza matunda, unalipwa kwa siku.
Ndio. Ndio.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi maanake unataka ukajiajiri.
Ndio.
Ya, okay, na unatafuta hapa msingi wa matunda jamani, usije ukafanya kazi mwezi mmoja ukaondoka. Maana msingi wa matunda, mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi za zile kazi za kuuza sambusa nilikuwa nafanya, na it was a very nice business, yaani biashara nzuri sana, mtaji wake mdogo sana.
Ndio. Sambusa.
Sambusa nilikuwa nauza natembeza baada ya kufanya kazi za ndani, lakini kwa hiyo nilivyopata hela yangu nikaona inanitosha kupanga chumba na inanitosha nini nini, nikaacha ile kazi.
Ndio.
Though sikwenda kuianza moja kwa moja, nikapata kazi tena. Yaani unajua ukiwa unafanya vitu vyako vizuri, Mungu anakubariki.
Ndio.
Mimi niliacha kazi ya nyumbani nikaanzisha biashara, lakini katikati yake Mungu akamleta mtu akaniambia kuna hii kazi ambayo ina mshahara mkubwa zaidi ya mshahara wa kazi za ndani, alafu ilikuwa sasa ni kazi ya kiwandani.
Ni kweli.
Kwa hiyo badala ya kwenda kuanza moja kwa moja hizi kazi biashara ndogo ndogo nilizokuwa nawaza, of course by then nilikuwa siwazi sambusa, lakini nilikuwa najua tu nitaweza kufanya biashara kwa sababu nina hela. Kwa hiyo nikapata mtu akaniunganisha na kazi.
Ndio.
Nimeunganishwa na ile kazi sasa nikafanya. Baadaye kanisani kwetu ile kazi ikaniumiza kifua kwa sababu kiwandani kuna vumbi nini nini, nikaona he, nitapata TB.
Ndio.
Kwa hiyo madaktari wakanishauri achana na hiyo kazi, tafuta kitu kingine. Kwa hiyo kanisani kwetu ndio mtu akaniambia biashara ya sambusa, yani mawazo ya kufanya biashara ndogo ndogo yakarudi. Kwa hiyo kuna mama mmoja akaniambia kuna biashara nzuri nafanya ya sambusa na mimi nataka kustaafu, ngoja nikufundishe nikupeleke kwenye masoko yangu.
Ndio.
Imagine Mungu anakuinulia tu watu, si unaelewa? Yaani maisha yako yanakuwa smooth, yaani unatoka hapa unadaka hili, linatoka hili, linakuja hili.
Ndio.
Sijawahi kupata, sijawahi kustuck kabisa toka nimemaliza kazi za nyumbani, sijawahi. Ikiwa kama kazi inataka kuleta changamoto, Mungu anafungua mlango, kuna kazi nyingine naiona, kuna fursa nyingine naiona.
Ndio.
Mpaka sasa hivi yani niko vizuri, sina tatizo lolote. Namsubiri tu Mungu aendelee kutanua hichi kituo kiwe kikubwa ili tusaidie watu kwa idadi kubwa zaidi, lakini sina malalamiko, sina chochote na ambacho nasema labda Mungu amenipungukia, sina. Namshukuru Mungu sana. Na mimi naona ni ile hali ya kwamba unapofanya kitu unafanya kwa uaminifu, unafanya kwa uadilifu, unafanya kwa haki, unasimama kwenye mstari wa haki, Mungu hata kuacha, hakuachi, hakuachi. Kwa hiyo mdogo wangu, yani ukae kwa kutulia sasa. Hapa kwetu kazi unafanya mwaka mmoja, maana naona mtaji wako unatafuta ni kidogo, mtaji wa matunda bwana.
Ah, ah, naweza nikabadilisha mawazo kwa sababu kule si niliajiriwa kutembeza matunda.
Kama yanalipa huyo, wewe fikiria mtu mpaka akakuajiri, maanake inamlipa.
Eh, analipa. Ndio.
Kwa hiyo na wewe unaweza ukatoka na hiyo biashara na hakuna ubaya.
Ndio.
Unajua kuna watu wanakuwa na maono makubwa, alafu kuna watu wana maono madogo madogo yanayolandana, sijui unaelewa. Kwa hiyo unaweza ukatoka kwenye hiyo biashara ulioajiriwa ukaenda kuanzisha the same biashara hiyo hiyo, hakuna ubaya, kwa sababu pale wamesha kama wamekukuza, wamekumenta, umeelewa namna ya kufanya kwa ukubwa zaidi.
Nakuelewa. Ndio.
Kwa hiyo maanake wewe ukianza kuanza sasa hivi, hata uendi kutembeza tu peke yako, unaweza ukaenda kuanza katika level ya ukubwa fulani, na uzoefu uliokuwa nao kule ukautumia kuweka watu ambao na wao watakusambazia kama wewe ulivyokuwa unasambaza kwa bosi wako.
Ndio.
Yaani ni sawa kabisa. Mungu ametuumba hivyo tutegemeane na tunarithishana na wengine wanatumenta bila kujua, lakini ndio tunakuwa wakubwa, sijui unaelewa eh?
Nakuelewa.
Yeah, kwa hiyo yani ni sawa kabisa. Cha muhimu tu uwaze kwa ukubwa. Waza kwa ukubwa. Kama unatafuta mtaji na unaweza ukarudia kwenye biashara hiyo hiyo, labda ukawa sasa sio Kariakoo, ni sehemu zingine, au Kariakoo si ni sehemu moja tu imetokea tatizo.
Ndio.
Labda ile trauma inaweza ikawa kama umepata hiyo shida, lakini sehemu zingine zipo nyingi. Kariakoo hiyo hiyo bado fursa ni kubwa, mzunguko wa hela kule ni mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukarudi kule kule au hata sehemu nyingine.
Ndio.
Lakini kikubwa mimi niseme tu nakutakia kila la heri na uende ukafanye kazi hii kwa uaminifu.
Nashukuru.
Hii ni kazi ya huduma, kuhudumia watu majumbani kwao. Kaa kwa uaminifu, kaa kwa heshima, kaa kwa adabu, kaa nao ufanyike baraka. Ukiondoka waseme jamani, dada Hidaya, jamani. Kuna wadada wanaondokaga kazini mabosi wanalia, lakini sasa ndio dada akashatimiza malengo, na mimi ni mmojawapo kabisa kabisa. Bosi wangu alisikitika sana, maana mimi ni jembe haswa kwenye kazi, sina masiara basi. Lakini muda ukafika, inabidi niondoke. Kwa hiyo na nyie pia mkifanya vizuri kwa uaminifu kama nilivyosema, nasisitiza tena, Mungu hawezi kukuacha. Kwa hiyo dada Hidaya, karibu sana, pole kwa yote ambayo umekutana nayo.
Sawa. Asante. Asante.
Yes, ndio changamoto zenyewe za maisha.
Kweli.
Kuna vitu pia vinatokea tunajifunza.
Ndio.
Maanake sasa hivi na uhakika wataongeza nguvu kwenye ujenzi wa majengo, wataongeza nguvu kuhakikisha kwamba yanakaguliwa vizuri, kwa sababu otherwise tutaangamiza nchi, taifa. Ukaguzi uzidi kutokana na hilo lilotokea, akague zaidi na zaidi. Watu wasipewe tu vibali vya ovyo ovyo kwa ajili ya nani, Wale wanaosimamia wasimamie, waongeze usimamizi ili kulinda taifa letu. Mimi nina uhakika kila kitu pia kinatokea kwa sababu, ili tuweze kujifunza zaidi. Lakini yale yanayoangamiza yanaletwa na shetani, sio Mungu.
Sawa.
Labda pia tulimwacha Mungu sana. Kwa hiyo shetani akija kuna nini tunarudi, kumbe Mungu yupo, tunarudi upande wa Mungu, si ndio?
Shetani akitawala.
Wewe unafikiri aliojenga pale anajisikiaje?
Nilisikia vibaya.
Najisikia vibaya.
Atajisikia vibaya. Kweli nilichukua ile rushwa, lakini roho za watu zimepotea pale. Nilichukua rushwa, lakini ni maisha ya watu yameharibikia pale. Hawezi hakuna binadamu ambaye atapata amani, hayupo. Kwa hiyo Mungu pia anatufundisha kwa viboko kama hivyo, hatapata amani, hatapata raha, hatakuwa, yani kuna namna tu ambayo itamfanya arudi next time. Kama ataendelea na hiyo kazi, anaweza asifanye tena huo ujinga. Na ndio hawa watu wanamrudiaga Mungu na wanakuwa wao sasa ndio mabalozi wanaohubiri Injili kabisa, yani kwa sababu wanakuwa na kitu ambacho yani Mungu amekutana nacho, Mungu amemfundisha yeye, sasa ndio anakuja kuwa balozi wa kuhubiri haki. Jamani, msifanye hivyo, msifanye hivyo. Why? Kwa sababu alijaribu kufanya na hicho kitu kilileta madhara makubwa. Haya, dada Hidaya, umenipeleka sehemu ambayo sikutarajia leo kuzungumzia mambo ya Kariakoo. Jamani, jamani, nilikuwa nayakwepa, yani nilikuwa naumia. Nilikuwa naumia kwa sababu najua ni uzembe, kuna kitu hapo hakiko sawa. Neno linasema mtu ambaye ana akili anajenga kwenye mwamba. Kwa nini hawakujenga kwenye mwamba? Pepo zikija na kila kitu, manani ghorofa halianguki. Lakini hapa pamejengwa kwenye mchanga kwa mujibu wa neno la Mungu. Mimi nasoma Biblia. Kwa nini wajenge kwenye mchanga? Huyu mtu ni mpumbavu. Biblia imeshasema, sio mimi, ni mpumbavu kajenga kwenye nini? Mchanga. Ndio maana watu wanaangamia. Kwa hiyo nilikuwa nasema nikiongea, maana mimi sipepesagi macho. Sasa nikiongea kuna watu huko labda watachefukwa. Kwa hiyo sihitaji kuwachefua watu katika kipindi hiki ambacho wanahuzunika. Wacha niwaache wahuzunike. Lakini kwa kweli dada yangu ameifanya tu niongee. Na hicho kama ni kuongea, hicho ndicho ningekiongea na nimekiongea, na na uhakika tu Mungu alikuwa anataka niongee.
Sawa.
Haya.
50